Naitwa Tumaini Kweka, ni mkurugenzi msaidizi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, nikishughulika na usimamizi wa kesi. Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyojiona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo ndio maana kwa leo mmeona ameweza kumfikisha mahakamani kwa hayo makosa matano. Lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha mmeona ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo waridhishe kwamba baada ya mkurugenzi kujiridhisha amewafikisha, na kama tuhuma nyingine zitathibitika basi mkurugenzi wa mashtaka ataamua vinginevyo. Nawashukuru.
Tulisikia sikia taarifa za ubakaji na ulawiti na nini, hizo zikoje mkuu? Hamjaweza kuzibaini mapema?
Ndio maana tumewaambia ya kwamba kama zitathibitika kiushahidi, sababu ili uweze kumfikisha mtu mahakamani ni lazima ujiridhishe kiushahidi kwamba mtu huyu sasa, kama hizo tuhuma zitakuwa na ushahidi ndani yake, basi mkurugenzi wa mashtaka naye ataweza kuchukua, lakini kama hazina, basi zitabaki kama tuhuma za kusikia kama ulivyosema.
Kuna swala la mtu kupigwa risasi pale Triple A na kwingineko, vitu kama hivyo, hilo liko
Zote hizo ni tuhuma, na ushahidi ukipatikana unaohusu, basi mkurugenzi wa mashtaka kama alivyofanya leo atachukua hatua nyingine za kisheria.
Labda kwa siku
Labda kuna watuhumiwa wengine ambao wanaendelea kutafuta kuhusiana na mashtaka haya.
Naomba katika hilo tuseme kwamba uchunguzi bado unafanyika. Kwa hiyo itakapothibitika kwamba kuna wengine wamehusika kijinai, basi mtaona kama mlivyoona leo kwamba wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria kuja kujibu tuhuma zinazowakabili.
Labda ni kitu gani kilipelekea kukaa naye kwa muda mrefu? Maana ilifikia hatua watu wakaanza kupaza sauti apelekwe mahakamani, apelekwe mahakamani. Shida ilikuwa ni nini?
Nafikiri kufikishwa mahakamani sio kutokana na kupazwa sauti kwa watu, ni kutokana na uchunguzi kukamilika na mkurugenzi wa mashtaka kujiridhisha kwamba kweli ushahidi uliopo hapa unaeleza tuhuma dhidi ya huyu mtu. Kwa hiyo ule ulikuwa ni uchunguzi, huwezi kubeba ukampeleka mahakamani wakati huna ushahidi ambao unakusaidia kuweza kumpeleka mahakamani.
Na ilikuwaje mheshimiwa kashtakiwa Arusha wakati alikuwa kituo chake cha kazi ni Hai na amekamatiwa Dar es Salaam?
Amekamatiwa Dar es Salaam? Na status yake sasa ipoje, yani kisheria?
Labda kama mlivyosikia kwamba makosa yamefanyika Arusha. Kwa hiyo hayajielezi kwamba wewe ni mkazi wa wapi. Unaweza ukawa ni mkazi wa Arusha, mkazi wa Moshi, ukaenda kufanya makosa. Kwa hiyo ushahidi ulioko na kumfikisha hapa ni makosa yaliyofanyika Arusha ambayo aliyatenda akiwa Arusha.
Upande wa Kilimanjaro pia kule, kwa sababu
Status, yani bado DC bado maana
Ya vipi? Nafikiri mlisikia kwamba alisimamishwa. Na ndio status iliyoko mpaka sasa hivi kwamba alisimamishwa. Hatuna taarifa nyingine kama nyie msivyokuwa nazo na sisi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio sasa ambayo na sisi tulimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema amemsimamisha. Kwa sisi huko sisi hatupo. Tunachozungumzia ni kwamba leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazomkabili ambazo mmezisikia pale.
Kwa hiyo haya ni mashtaka ya Arusha peke yake. Je, ikiwa na mikoa mingine anapelekwa huko?
Yakithibitika huku alikofanya kama yapo na mkurugenzi wa mashtaka akajiridhisha kiushahidi popote alikofanya, basi kama yapo na ushahidi ukawepo, atafikishwa huko kunakohusika.
Lakini mheshimiwa,
mfano kuna video moja ilikuwa inaonekana aliingia kwenye hoteli moja akaonekana ametumia magari ya DFP akiwa anaonekana kwenye CCTV camera akiwa na bunduki, na inasemekana alienda kufanya matukio ya kiuhalifu kwenda kumchukua mtu aliokuwa amefikia kwenye hoteli fulani. Vielelezo kama hivyo bado nyinyi hamjaona kama vinaweza vikamtia hatiani?
Nafikiri mmenisikia toka nikizungumza toka awali kwamba mtu anafikishwa mahakamani kuendana na nini? Ushahidi.
Sorry.
Sasa kwa hayo unayozungumza, mkurugenzi wa mashtaka hajapata ushahidi mbele yake, kwa hawezi kwenda kumfikisha mtu kwa kusikia tu tuhuma. Ni lazima ufanyike upelelezi, afikishiwe mbele yake, ajiridhishe, ndio achukue hatua kama alizochukua leo.